Hali gani mtazamaji wa Mwanga TV ambaye umekuwa ukitufuatilia kila wakati kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Twitter, Instagram pamoja pia na YouTube channel ambayo ni Mwanga TV. Na umekuwa ukifuatilia kila wakati kutokana na taarifa ambazo tumekuwa tukikufikishia. Na leo nimekuletea taarifa ya Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha ambapo imetoa siku 7 kwa upande wa mashtaka kukamilisha uandaaji wa hoja za awali katika kesi mbili za uhujumu uchumi ambazo zinamkabili aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Daktari John Pima na wenzake wanne. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mfawizi wa mahakama hiyo Fadhili Mbelwa wakati mashauri hayo ambayo ni namba 3 na namba 4 ya mwaka 2022 yalipofikishwa mahakamani hapo kwa ajili ya hoja za awali na wakili wa mashtaka Janet Sekule kuieleza mahakama kwamba hoja za awali bado hazijawa tayari. Ambapo baada ya kueleza hivyo, wakili wa utetezi Sabato Ngogo akieleza mahakama hiyo kuwa kwa mara ya kwanza watuhumiwa walipofikishwa mahakamani Juni 17 mwaka huu waliambiwa hoja zipo tayari, ambapo wamekuwa wakihudhuria mahakamani mara kwa mara na kusomewa hoja za awali. Baada ya kueleza hayo, wakili wa mashtaka Janet Sekule akajibu kuwa ni kweli wakati washtakiwa wanasomewa mashtaka kwa mara ya kwanza walisema upelelezi umekamilika na kuomba tarehe kwa ajili ya kuwasomea hoja za awali, ambapo wakati wakiendelea kuandaa hoja hizo na kutokana na mazingira ya kuandaa maelezo, kuna vitu vilikuwa vinachanganya, hivyo wapo katika hatua za mwishoni kwa kukamilisha jambo hilo. Naye wakili wa utetezi Sabato Ngogo akasema aliomba mahakama kutumia busara yake ya kisheria kuitaka jamhuri kukamilisha hatua zake zote za kuwasilisha hoja za awali mahakamani hapo. Baada ya maelezo hayo, hakimu huyo akasema sheria inawataka kutumia vifungu vyake vya sheria inayoeleza kama siku zimepitiliza na hakuna mwelekeo wowote katika kesi hiyo, na kwa kuwa leo ni siku 61 toka mashtaka hayo yalipofunguliwa na hakuna mwendelezo wowote, hivyo anautaka upande wa mashtaka kutumia busara kukamilisha kwa wakati kuandaa hoja za awali na ziwe tayari ifikapo Agasti 25 mwaka huu. Katika hatua nyingine, mahakama hiyo imeahirisha kusikiliza kesi nyingine ya hujumu uchumi namba 5 ya mwaka 2022 ambayo inamkabili aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Daktari Pima na wenzake wawili kutokana na upelelezi wa shauri hilo kuto kukamilika. Mbali na Daktari John Pima, washtakiwa wengine ni Mariam Mshana ambaye yeye alikuwa ni mweka hazina wa jiji, Innocent Maduhu ambaye alikuwa ni mchumi, Alex Daniel ambaye yeye alikuwa pia ni mchumi, pamoja na Nuru Ginana ambaye pia alikuwa ni mchumi. Hii ni taarifa ambayo leo nimekufikishia mtazamaji wa Mwanga TV ambaye kila siku na kila wakati umekuwa ukitufuatilia. Nikusihi pia usiache kusubscribe chaneli hii, lakini pia usiache kucomment na kulike, pia usisahau kushare kupitia magroup mbalimbali ili wengine nao waweze kupata taarifa zetu. Ili kuweza kupata taarifa zetu kwa wakati zaidi, usisahau kugusa alama ya kengele katika YouTube chaneli ya Mwanga TV. Langu jina ni Michael George Oji, Mtanzania. Shukran.